Kama 100 years from now, you guy, nipate hata watu wanazaa na mapua, you guys, sasa ndaishiaje? Mi wacha tu nione tu life vile iko saa hii.
Afadhali ningoje Yesu Kristo anifufue. Yeah.
You guys, sisi ni wale wa tarumbeta.
Kaa vile mnasema hivi. Eh,
Yeah.
Yeah.
eh,
Tarumbeta ikilia,
Ndio.
eh.
usikue karibu na Lang'ata Cemetery juu tunatoka. Anauliza, gearbox, shida gearbox. Anaambia unataka kutengeneza gari.
Wagithomo.
Yeah.
Yeah, you guy jo.
Ndio ikarudishwa vizuri.
You guy, ma mechanic ni wale watu.
Iko Nini.
Iko
Iko nene.
Konene.
Nini.
Episode 426, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yes.
Yeah, na this past weekend kuna vile mi na Ian jo tuliamua kufika masaid za Namanga. Alafu kitu nilicheka ni kuna place tulifika na ira kimeandikwa Namanga Masai.
Mm.
Mpaka niko like, hey, Namanga Masai. So kitu ilikuwa poa ni hiyo place inaitwa Namanga River Hotel. Shout out to msanii anaitwa Obadiah.
Mm.
And so yeah, tulifika hiyo area and it's such a beautiful place. It's not something nilikuwa na expect ikuwe that beautiful.
Mm.
But one of the highlights ya hiyo kitu ni for once nilibaki nimechapa long distance na Benz. Sijaichapaga long distance na Benz. Mi nimezoeaga ile nanitoa hapa mpaka pale tao, story kuisha.
Mm. Mm.
Sasa nao niliweza kuexperience na as someone nisha driving long distance na nika overtake mandai.
Mm.
Shiko kwa ndai juu nashindwa nilikuwa nafanya nini? I used to risk my life.
Ulikuwa una overtake na gari gani inalingana hivi?
Hiyo gari ilikuwa Toyota Vista jo.
Oh, ni Toyota.
Mm.
1800 cc.
You guy, hiyo jina Toyota.
Yeah? You guys tushaenda pale jo.
Mm.
Ni GLE 350D.
Oh, yeah.
Inatumia diesel you guy.
Mm.
Hiyo raiku inaikanyaga hivi.
Yeah.
Yaani ushaifika level mpaka una anakaguza yani ushaifika level mpaka unaingia kwa Google Maps ndio ubaki umejua at what speed mnaenda.
You got hiyo siku kanyanga. Alikuwa na kagusa. Mm.
Kuzuna mnapita ndai unashindwa lakini hatuendi that fast.
Mm.
Jo. So tuko tunafika mpaka 138, 140 tumekachapa, alafu ira yako imeka MOP. Ai, ai, ai. You guys na feel like gangsters.
Why you risking
Follow
What?
what?
Are you guys, niko na experience na hiyo gari.
Please listen.
Hiyo gari nimeitumia kwa muda.
Yeah?
Eh.
Nimebebwa na hiyo gari kwa muda, iko sawa.
Yeah.
Aizi. Hiyo yako ilikuwa.
Gari gani? Oh, ushaibeba na Benz car hiyo.
Yeah. Yeah, nishabora Benz car.
Okay.
Mm.
But hiyo GLE ilifanya
But ulikuwa kwa traffic.
Nilikuwa kwa traffic.
ya huyu msa alikuwa kwa traffic.
Au
Sisi unajua ilikuwa
Nilikuwa kwa
ulikuwa enjoy wewe.
highway.
Yuko kuna ya Subaru jo ilitupitaga.
Mm.
Yeah.
Unajua time tulikuwa sijui alikuwa na sijui kama alikuwa naeka nini mode za sports.
Mm.
Unajua lazima ustop kidogo alafu uweke sport mode. Unajua ni app. Yeah, ni ki-app.
Oh, ni kiapu unatumia?
Akafungulia akasema now balancing imetosha.
Yeah.
Unajua tulifikia hiyo ya Subaru na tukaipita. At some point I didn't know nita enjoy kuovertake Mandai na at no threat to my life.
Yeah. Yes.
Nilikuwa naona tu vua, naambia poleni jo.
Eh. Iko sawa.
Ni ile mashini tuko na, ni ile
Tumeenda.
Eh, eh.
mashini tuko nayo jo.
Yeah.
Alafu heshima.
Wow.
Makarao hizo mastop zote.
Mm.
You guy walikuwa tu hivi Yesaya.
Wakara walikuwa
Aya, ni gari inaheshimiwa.
yeah.
Yesaya. Hao wengine walikuwa wanaonyeshwa tu hivi.
Hiyo ndio uzuri ya kuwa na do Kenya.
Walikuwa wanaonyeshwa tu mkono.
Sige umeona?
Eh?
Yeah.
Hiyo ndio uzuri ya kuwa na do Kenya.
Mm, mm.
Vitu kama ukishafika kwa vitu kama Range, you guy.
Mm.
Unaambia tu karao live. Na please nisaidie na namba ya mkubwa wako tafadhali.
Mm.
Andika tu makosa, sina
Anaanza kupanic.
Waga wanaheshimu Range Rover jo.
Siku na karao tulisalimia pale exit ya nini su nini?
Waga.
Hizi inaitwa J Highway ya juu.
Yeah.
Expressway.
Yeah.
Mali tulienda ya Mombasa Road, eh?
Mm.
Sijui ni Mlolongo, I think Mlolongo.
Yeah.
Ile nilisalimia karao fulani hapo. Kaa kablash.
Oh.
Nilimwambia habari mkubwa.
Mm.
Kama poa. Like, okay. You ningekuwa na Robi.
Eh.
Whoa.
Anga ningempatia reaction.
Eh.
You guys, I made his day.
Ai.
Eh.
You guys just lowered kioo.
But sasa kitu
Eh.
Juu tukienda unajua mimi nilikuwa back left. Eh?
yeah.
Yeah, tukienda ilikuwa ira.
Oh, wewe ndio ulikuwa unakaa mwenye gari.
Isira, Isira, Isira.
Yeah, tukirudi niambie raia itulie.
Eh? Oh, wewe ukaingia back left.
Nikaingia back left ni enjoy, but kitu iko na nibamba na kukaa mbele, cause hii effect ilikuwa mbele iko nyuma.
Ai. Eh. Mm.
Yeah.
Nikiset hiyo belt ya Benz hivi jo, sikuwa najua jo inakuhug jo, iko like keep making money.
Mm. Mm.
Inakushikilia vitu ulinotice, eh? Unaichapa hivi unasikia imeku, cause hizi zingine zetu unazichapaga iko
Hadi una blush.
Eh.
loose, iko nika imejam na wewe.
Eh. You guy, umeelewa ni kwa nini hawa sio waga corrupt hapa nje you guy?
Inajam, ni mpaka
Oh.
But kuna sana make ndo yao clean
Yeah.
Eh.
hapa nje.
Mm.
But ilikuwa such a dope trip. Alafu sasa tukiwa hapo kwa border tulienda up tumeingia bila kutumia inaitwa nini, the right ways.
Njia halali. Yeah.
Mm.
So ira jo inatuambia tuende hivi, so tunapita si immigration wako hapa, so tukiweza of course najua area kuna kuwaga na hii part iko nje, so tunaingia hapo, tunaingia kwa chochoro fulani,
Yeah.
Mm.
alafu tunaitumia ndio sasa tunaingia TZ.
Yeah.
Na mimi nikiwa kwa mama jo niko na panic.
Mm.
Mi afadhali Baba Ruto.
Eh?
Nilikuwa na panic tukiwa hapo.
Yeah. Yeah.
So tukaishia nina manga sijui Top Club, sijui naijua rooftop.
Rooftop.
Mm.
Rooftop.
Rooftop.
Imejaa tu wa Kenya tu.
Mm.
Like kwa parking lot
Yeah, Joe.
Mm.
ni mandai tu za Kenya.
Mm.
So tuko ndani tunasikia raha fulani iko nani, tuko iko nani.
I got
But boy tulikuwa na yeye
Eh.
Mm.
hajazoea loud noises nini nini. So tukaenda tumetoka hapo tukaenda place fulani tukakula ni kuku mchemsho.
Mm.
Yeah.
Mm.
So kuku mchemsho it's just
Inaitwa Trooper.
Mm.
ni yeah, ni
Tumbukiza.
They ni wanaiboil.
tumbukiza. So ni boiled chicken,
Tumbukiza ya kuku.
Mm.
alafu imekuwa boiled bananas na sijui boiled sijui what.
Ah. Ah.
Inachemshwa kidogo.
Kwangu of course jo, mi boiled bananas I don't fuck with that jo.
Mm. Oh, kulagi nini?
Mi niko tu pale jo, kuku tu ndo nilidili nayo.
Eh, katumbo, you guy katumbukiza kana kwa kanaweza.
Kuna moja inaitwa Trooper.
Mm.
Ni tumbukiza but saa vile imetengenezwa.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Trooper.
Ni Trooper.
Mm.
Yeah.
Mm.
So hiyo banana hawakuwagi wameweka viazi
Yeah.
Mhm.
na hizi mahoho manini, but by the time imeiva hauzioni, unaona tu some thick, inaitwa mchuzi, si
Mm. Mm.
Mchuzi.
supu, si supu.
Yeah, yeah.
Eh.
Nyewe kunywa supu kwani hiyo ni
Mm.
Kule ni mchuzi.
mchuzi.
Eh. Eh.
Hey, buda.
Okay.
Eh.
Yeah.
Ah, yeah, unawekewa hivi hautakula kitu ingine.
Eh.
Oh, I guess basi walijua sisi si
Mka.
Oh.
watu huko.
But yeah.
Eh.
Because that meal was horrible, man.
Yeah.
I
Yeah.
But si
love the chicken part, not
Mm.
cause mi nilimekiwa hiyo homemade, sijawahi kula
Mm.
yeah.
kwa establishment.
Mm.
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 Mi bro tu ndo aliniambia leo Trooper.
Mm.
Yeah. Oh, okay.
Kijogoo
Oh,
You go to war now.
kitaletwa.
Mm.
Eh?
'Cause
Trooper.
Ya Kenya.
mi nilienjoy the chicken part.
Mm.
Mhm.
Lakini hizo maboiled nini? But huo mse tulikuwa naye alikuwa ameenjoy hizo boiled 'cause mimi
Mm.
Mandizi.
huwaga sipendagi tu mandizi imepikwa.
Mm.
I think that's my bias.
Mm.
Mm.
Sipendagi mandizi imepikwa. So Zack unajua
Although I still maintain ni kwa ajili ya zile ndizi watu wengi hutumia hii side
Yeah.
the border.
ya border kuja hivi, zile ndizi up to Arusha actually, zile ndizi wao hutumia waga ni kaa grade
Yeah. Mm.
Ni horrible.
B, grade 2 ya ndizi.
Okay. Yeah.
'Cause kuna ndizi ya kupika na kuna ndizi azini kaku karangio nini hizo mandizi
Kuna ndizi ya kupika na hizi zingine.
Mm.
huwezi tell different kubwa na nini na waru.
Yeah.
Ushaona hizi ndizi za yellow hizi sijui matoke hizi.
But sasa
Ah, wachana
Mm.
na kuna zenye ni za kumash, lazima mngoje ziripe.
nazo. Kuna hizi ripe.
Mm.
Kuna ndizi hata ikaripe ufai kudishi.
Mm.
So hiyo inatumikanga kumash the black peas njahi.
Mm.
But it's a different nini.
The African cake.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah.
But sasa hii kuku kuna plata fulani hapa Kenya like ilikuwaga famous hizo side za Kiambu Road.
Mm.
Kulikuwa na joint inajiita Sidai.
Mm.
I don't know if it's still there, Sidai Yolen.
Mm.
But sasa hao ndio walikuwa na make hiyo kuku kienyeji, wanaeka boiled maize nini. Some very nice presentation, but the chicken, I think it was deep fried.
Yeah, yeah. Yeah.
Ilikuwanga too sumptuous.
Oh, okay.
Yeah, hapa, I think if kuna tu maybe kama kwa comments na kuna hizo joints zenye you do hiyo stuff, as you should try it.
Mm. Yeah.
Ah, inakuanga so sweet.
'Cause hii meal ingine ilikuwa healthy, najua, 'cause boiled stuff ni healthy.
Inakuwa, yeah. Yeah.
But kitu sa ilinikatia ni kucommunicate na mawaiters wa TZ kwa wametoka Kenya. Damn, sijui kaa zako najua tu.
Mm.
'Cause nilitry.
Mm.
So namuuliza wako na juice gani? Hatrai kumuuliza sawa, naweza pata mango, nikaa nielewi jo. Alafu sasa nikamwambia sawa, enda tu ulete juice jo.
Huko sio?
Ashaleta juice fulani iko na nickname ya mtoi wangu, Fruity.
Mm. Mm. Mm.
Wow, hiyo juice
So hiyo ni cocktail
Mm.
Hizo ni
ni juice tu.
ama ni maji?
artificial.
Mm.
Hizi za
Yeah. So hizo boxed. Hiyo juice nikienda kwa hiyo factory naweza watolea tu, do you know my daughter is called this name?
Mm. Mm.
Close down the company.
Mm.
Yani hiyo
Mm.
Do not ruin her name.
juice ina taste kama preservative.
Mm.
Oh.
Hai taste kama juice.
Mm.
Like unaikunywa uko
Mm.
Oh.
Alafu unajua hakuna kitu sitakagi kitu kama kozi ilikuwa treat your boy, sikuwa nataka tukae disrespectful. So unajua lazima uikunywe juu mtu anailipia.
Mm.
You swallow your misery.
You guy, nilisuffer na hiyo kitu.
Mm.
Hakuwa na
Ulisafa na hizo juice.
Nilisuffer mpaka nilirecord jo.
anything pick and peel.
Hawakuwa na nini nazi vitu kama hizo you guy kule.
Nilirecord sasa ndio mjue hiyo fruit.
Mm.
Hiyo it's horrible, man. I don't know which company makes that
Yeah. Yeah.
Mm.
juice, but
Yeah.
Mm.
And the fact that ni karibu na border, why don't they have like things that, cause kuna point ukifika ndio unaanza kuona vitu za TZ.
Mm.
Yeah.
Otherwise ukiwa hapo kwa border hivi, especially ako ka kichochoro mmesema, ukishapita hivi nini petrol station ya kwanza na ya pili, most of the things utapata hapo bado ni Kenyan related.
Yeah. Kenya. Yeah.
Oh.
So sijui nyinyi mlikuwa mmeenda how far deep huko ndani.
Because tulienda, the farthest tulifika ni hiyo rooftop, si ndio?
It's like was it 2 kilometers?
After rooftop tulirudi ndani.
Tukarudi.
Yeah.
Mi sikuwa na shida na drinks. Unajua sasa mi zangu zilikuwa ni Kilimanjaro.
Oh, ulikuwa unakunywa Kilimanjaro?
Yeah, ira ilikuwa na bia.
Oh, ulikuwa unachapa kaboti.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Mi nice tu
Katizedi.
Yeah.
katize.
Mm. Mm.
Strictly.
Mm.
Strictly. Nilikuwa na nililetewa menu na ambiwa, unajua sasa hiyo base imejaa Kenya.
Mm. Eh. Mm.
Ama pia tu by the look. Unajua sasa tulikuwa tumedungilia vinyasa.
Yeah.
Mm. Oh.
Walikuwa wanakaa, tulikuwa tunakaa tu tourist.
Yeah.
So of course tourist wa hiyo area ni wa
Eh, sina nilikuwa nauliza hiyo vinyasa tena.
Lazima jo tupigilie vinyasa ika.
si ni wa Kenya.
Kulikuwa kuna joto kali.
Yeah.
Hey, it was hot.
Eh?
Kuna hiyo joto.
It was hot.
I think ni hiyo tu joto ya Nairobi
It was hot.
Mm.
sasa imekupata nje.
Yeah.
Yeah, so it's joto tu kabisa. One thing nilinotice ni huko mosquito si mob sana. Notice ama zilikusumbua?
Nilinotice ziko na bedtime.
Oh, ziko na adabu.
Notice zilienda kulala, so zinajua pia the cottages were nice.
Zina adabu. Mm.
Yeah, hiyo place inaitwa Nairobi
Hizo makeja na manga, yeah.
Mm.
na Namanga River.
Yeah.
Oh, Namanga River.
Hiyo ni
Cottages ziko poa.
Mm.
it's a dope place.
Kulikuwa na swimo big hapo.
Mm.
So kulikuwa na swimo,
Mm.
Yeah.
alafu nini place ya watoi, alafu sasa baby pool. Yenye nilikuwa naambia Mwafa nafaa kuanzia hapo.
Mm.
Yeah. Ila hiyo ni kosea heshima.
Yeah, sija explore hiyo area of late.
Eh?
Yeah.
Tangu wa build hiyo nini, hizo nini identical.
Mm.
Yeah.
Sijai explore hiyo cause nili explore once. Nishawambia niliendaga, nili sneak into TZ once.
Yeah.
Nikiwa na best yangu, ile best yangu wa Washington, Jack.
Yeah. Yeah.
So aliinsist tuende TZ after high school hivi. Tukaishia, tukafika Namanga. Mi kufika Namanga ndio nika notice kubeba passport.
Yeah.
So nikalipa msee mwingine hapo sijui punch. Akanipeleka sasa hizo vichochoro. But sasa tuliingia juu nikaa tunaenda Amboseli.
Yeah.
Afu tukakata hivi. Mimi mpaka kuna time nilikuwa nafikiri huyu msee ananipeleka mahali anichinje ama some shit.
Mm.
Yeah.
Mm.
Cause mzee ananipeleka huko ndani. I'm like, Buda, si tunafaa tu kuvuka border hivi.
Mm.
Ah, msee akanipeleka mpaka huko. Fikisha hivi mbele ndio nikatokea huko, gari ikanikuta.
Yeah.
Nikaichukulia na huko mbele. But nilikuwa na panic kiasi.
Oh. Yeah, najuaga 'cause kuna time makarau uingiaga, si ndio?
Ay, hapo una panic jo.
Kuna matime makarao siku hizi wameanza.
Hizo stops ingia.
Kitambo hawako, especially ile gari nilikuwa naenda nayo,
Yeah.
Yeah.
ilikuwa inaitwa Davano.
Mm.
Davano ilikuja ikafilisika, siku hizi ni Riverside sijui na hiyo Davano haikuwa inastopishwa na karao at all.
Mm.
Ever, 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 ever. Then siku hizi ndio mimi huona ikifika mahali katikati ya after Namanga, maybe about 80 kilometers from Namanga, makarao ingia ndani wanaitisha tena passport.
Yeah. Yeah.
Oh, huko mbele.
Tuonyeshe vibao.
Alafu unakumbuka tukicheki nani? Billboard ya Ruto kwa one of those.
Yeah.
Niko like, budo unafanya nini hii area tena?
Yeah.
TZ ndani.
Oh, yeah, huko TZ.
Yeah.
Eh.
But I think ilikuwa juu ya East Africa Community.
Kuna zile kuna yale mabango ya mama mama mama, of course.
Mm. Mm. Mama bango ya mama ya msichana.
Mama mama mama.
Mm. Mm.
Yeah.
And then sasa pia
Mm.
Nikaona
tukachekia Ruto iko hapo, niko, wewe useme tuko hii area. What are you doing here?
Yeah.
Wanacheza na hiyo raha jo.
mbona wewe?
Hey,
Mbona?
Yeah.
wanacheza na hiyo raya.
So I think ni summit bado hajatoa mabango.
Mm.
So amepigilia smile ingine fiti sana.
Wow.
Nchi jirani.
Yeah, but yeah, ilikuwa trip kali. So kama uko na familia na unatafuta ka road trip na hiyo Namanga River hajatuchotea, but it's such a good place.
Yeah. Yeah.
Like imejaa miti, it's quiet, hizo ma cottages they are beautiful.
It's quiet, yeah.
The huku nje zinakaa like very simple, but ndani they look really good.
Yeah. Yeah.
Unajua they look like a expensive hotel. Au, hiyo shower pia ni poa.
Mm.
Kuna kashawa kazuri hapo. So ilikuwa ni experience mzuri.
Hata keyholder zao ni kali sana.
Mm.
Yeah, afu keyholder zao tulijoke juu yake zinakaa rungu jo.
Mm. Zinakaa rungu ya nyaya.
Patia tu dem namwambia jo
Mm. Oh. You guy wanaelewa.
leo lazima tujue.
Hamkufundishwa Kimasai kiasi?
Kiza lodging zinafaa kwa hivyo, eh?
Yeah.
Hawakufundishwa Kimasai kiasi?
Eh?
Yeah.
Ero, suba.
Unajua most of the time
Tulikuwa matourist mbaya.
tulikuwa
Oh, na amkupewa ile wanasikia ya Kimasai ile ya ngono ile. Nasikia kuna dawa pale.
Oh, uh-huh.
Mm. Lakini hizo ni story tu za raia za Islando.
Sikuwa tumeenda as dudes. Sikuwa tumeenda as dudes, you guy.
Na as dudes walikuwa
Tukipatiwa dawa ngono si tunashikana mashati na ila hayaje. Huku umetuita soga.
You guy, nilisikia hiyo lazima upewe kule.
Yeah, you guy.
Eh.
Aoja itolea Kiswahili umetuita mizoga. Inaweza kuwa jo ni shida jo.
Ai, ai, lakini ilikuwa fiti.
But yeah.
Mm.
So tukiendelea jo, kuna hii picha nilicheki, ilikuwa ni mlami fulani anatembea na amevaa t-shirt imeandikwa usiniulize pesa, mimi ni mzungu maskini.
Mm.
Mnafikiria huyu mlami amepitia nini hii Nairobi jo?
Guy.
Akaamua tu kuvaa billboard jo.
Mm.
Yeah?
Ai, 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 ai.
Kwa sababu
Guy ni
Mm.
wasiumati walami wote wako na kakitu jo.
Wale ukapitia ni wale utoka kwa wale, first of all wale wanapenda madem. Wacha nisiseme madem, wale wanapenda mapoko.
Yeah.
So akitoka kwa ile class ya pale juu akuje kwa hii class ya kuchukua kwa streets, lazima akapitie. Juu unapataga dem ameongeza price.
Yeah.
mm.
So watu wakiona ni mzungu wanalipuka.
Yeah.
Kama kuna mmoja tao.
Yeah.
Kulikuwa na video ilikuwa na trend kitu kama 5-6 years ago.
Yes.
Dem aliongeza tu price ngono ikiendelea.
Aya.
Yeah, oh.
Jo, Mlami alikuwa ni kama raia za kawaida.
Eh.
Anasema hapana, maelewano iko.
Yeah. Damn.
Eh.
Jo, na ilibidi atoe do. Watu walianza, wewe mzungu namna gani bana?
Mm. Mm.
Ulitoka kwenyu bila pesa. So akaona, tena ni aibu kidogo kwake.
Mm.
But akimaintain pale juu kwa wale mapoko wale wanajiheshimu, unajua wale ile class ingine at least inakuwa na kaheshima.
Mm.
But wale nimeona wamepitia madrama ni wale wameendea madem.
Yeah.
Yeah.
Haya wakuokota kwa streets, unaelewa?
Mm.
Yeah.
Mm.
But unafikiria pia apart from Mapoko alikuwa na address kila mtu. Kwa sababu kuna zile raia wanaga mlami, unajua kuna kakitu acha tumtoanishe jo.
Bei
Yeah.
Yeah.
inapanda kila
Mm.
Yeah.
kitu.
Bei inapanda.
So hata hiyo story ya Ma3, hata tulikuwa na ule tulikuwa na comedian fulani hapa. Na alikuwa anasema the same thing. And alikuwa anasema vile the first days akikuja Kenya hakuwa ananyita rada jo. So alikuwa na enda tu pale namba 200 shillings, 300 shillings. Ati siku hizi jo raia hata ikienda kusema bei anaambia najua ni mbao. Najua ni mbao. Jo ashazoea Nairobi.
Oh, kunyorosha wanauziwa dondo so
Yeah. Yeah, cause yeah.
So nakumbuka kuna mse fulani pia kuna drama ya matumbo.
tano huko hivi. Mm.
Ule mlami alienda kubai sembe na matumbo.
Mm.
Anajua bei, akadu like aka
Yeah, nakumbuka kitu kama hiyo, yes.
Mm.
vlog fulani.
Yeah.
Mm.
Wakamwongezea bei.
Mm.
Wakamwongezea bei.
Yeah, uko na dai thao.
Walikuwa wanadai hao na matumbo.
Yeah.
Mm. Kuna mm.
Lakini hauwezi wa blame you guy. Raia za kawaida. Raia za kawaida hudu hivyo kwa slums all the time jo.
Yeah.
Na akishika rada waambia, lakini unajua kuna bei ya wazungu. Kuna bei ya
Yeah.
Kuna bei yetu.
Mm. Mzungu price. Yeah.
wana assume raia inalipa na dola.
Mm.
Juu wanakuwa wamechochana hivyo. Na boom, sisi unajua ana Kenya shillings.
Yeah,
Mm.
Mm.
unapata ni raha imeishi huku iko na Kenya shillings, iko mpaka na utonglo.
Yeah.
Iko na utonglo, but
Sijui kama mliona mwingine akileta shida, Chicken Inn.
Mm.
yeah, kuna mlami nilicheki jo Chicken Inn jo alishika dem jo.
Ah.
Alishika dem.
Mm.
Kitaka kujua impunity kwa ya walami, cause wewe mwenyewe enda kwa wazungu, utrai kugrab mzungu na umetoka
Ule mwenye alikuwa anavunja. Mm.
Mm.
Africa, utajua ujui.
Mm. Mm.
Kwa sababu grab mzungu dem.
Mm.
Kwa sababu grab a black woman, si ndio?
Mm.
Mm.
Wewe try kuenda kwa ugrab mzungu dem, utajua ujui.
Mm. Shida ilikuwa?
Sijui nini ilihappen. Mimi naona tu akizushiana, akarusha do kwa counter, then akavuta huyo dem hivi.
Yeah.
Mm.
Wallet yake ikaanguka, dem mwingine ameikimbilia.
Mm.
Yeah.
Sijui kama mliona.
Mm.
Kuna tuwili.
Yeah, nikalikuwa na tukuro tuwili, si ndio? Au alikuwa na yeye.
Oh. Mm.
Yeah.
Kuja mbio kama amechukua wallet. Fracas wakatoka nje, so no one knows what exactly happened.
Ni madem. Ni madem alikuwa nao.
But ile impunity wako nayo,
Mm.
Mm.
hatujua. Hizi raia waga entitled jo.
Wako entitled.
Mm.
But kuna time wao patikana.
Juu kuna raya fulani ishainok.
Mm.
Uliona ule mwingine kwa petrol station?
Yeah.
Ule mwenye alionwa maviboko zijuani.
Alionwa na aliona manyaunyo.
Yeah. Inasemekana ati aliita na monkey, eh?
Alionwa. Mm.
Eh, okay.
Eh, gali shangaa.
Eh, hiyo
Wali handle the monkey business on him.
hizo monkey zilimchangamkia.
Yeah, zilimchangamkia mbaya.
Mm.
Yeah, zili.
Zilianza tu
Alipata.
Kuna wale upataga watu Wamejam. Kuna wale upata watu wamejam.
Alipata ni monkeys on patrol.
Yeah. MOP on his ass, eh?
Kuna mwenye ashainok nini, I think akitoka Grogo. Sinajua hiyo base ni zile base za mandazi, githeri, kichwa supu. Uga akanok soup, you guy. Hakuna rahisi kwa mengoja hiyo supu.
Oh.
Anaambiwa, "No, no, no, you have to pay.
Hatutaki kujua.
You have to pay." Yako dirty water. Dirty water.
Ah, uko dirty water machi.
Zenyewe.
Dirty water. Dirty water.
Unajua supu yetu inakuanga tu ni supu ndefu. Ni supu ndefu, ni ile iko tu na kuna kamfupa kaliko kamepita hapo. But in hindsight najua unaelewa hii raya, but to them ni food jo.
Hiyo ni hustle.
To them kuna raya za panel beating zimetoka chini ya gari jo, zinangojea
Imetoka chini ya gari na hiyo supu ndio inaenda kuosha hiyo nini vumbi ya the day.
Zinangojea So alitoboka
Alikuwa na hard time convince you that was soup. Yeye alikuwa anasema ni maji cha. Yeye alikuwa anafikiri imeosha ndai fulani. Sasa niko sure alikuwa amegongwa na nini services na wa mechanics. Sasa vile alinoki soup anashangaa pia maji chafu na makula.
Oh, alikuwa anatoka kwa garage.
Yeah, alikuwa anatoka kwa garage.
Hiyo base naijua
I think alikuwa na ka accident fulani hizi area za nini Grogos, hizo area za Globe and stuff.
Inakuwa na manini sana.
I think alikuwa na kama ina accident ama gari ilichemka, sijui. Unajua wanakuanga amezispot shida kama hizo. Unajua zinakuanga tu hapo kwa road au mechanic kama kamuonyesha hivi hivi. Gari aliingia pale. I think ile zile charges alichapwa nazo. Alikuwa na stress. So hakuwa keen sana.
Alafu ma mechanic, you guy, ma mechanic.
Au kutandika.
Nilikwambia ile time nilikuwa napiga hiyo wera jo. Raia ilifunguaga gearbox sababu ni waya ilikuwa imeachilia starter. Unajua mimi nilikuwa naona ni kama movie jo. Na ilikuwa ni ya Muhalelo. Muhalelo anauliza gearbox, shida gearbox. Anaambia unataka kutengeneza gari.
Wagedho.
You guy jo.
Ndio ikarudishwa vizuri.
You guy ma mechanic ni wale watu jo. Alifunguaga gearbox jo.
Huwaga wanakunyorosha.
Alidiscover kuna kawaya jo you guy. Unajua mimi nilikuwa napiga start.
Ulikuwa start.
So akakashikanisha akaniambia hudia. Changanya akajua oh hapo ndio shida iko, akaingia kufungua gearbox.
Na hiyo ndio kitu sasa inabamba na hizi ndae zingine jo. Kwa majuzi nakumbuka vile hiyo trip kuna sehemu. Chikila jo time fuel ilifika level fulani. Now running on reserve fuel. Okay, ikabidi jo tuingie kwa inakuambia jo.
Oh, mpaka inakuongelesha. Guy jo.
Ikabidi jo tuingie just start tuweke sawa ngata jo. Like gari ya kifahari. Ile ni gari niko sure haezi kwanza kuambia kitu imeharibika na haijaharibika. Because gari yenyewe itakuambia jo. Itakuambia nakohoa naumwa na tumbo.
Kuna time
Lakini acha nikwambie, unaona hizo gari noma noma. Hawa si wa hao mechanic tu wa kiraya.
Yeah, hizo raya.
Fai kuku.
Hawatakai kuguza.
Tulimuuliza
Hawatakagi.
ikipata shida unapeleka wapi? Akasema Mercedes Center.
Yeah. Sawaga ni shida.
Mercedes Center.
Hawatakagi kuguza hata kidogo.
Kuna place alienda kuwasha nini 360 camera, ikamwambia, "No, we will distract you from traffic."
Yeah. 'Cause hiyo 360 pia ni kali. Although 360 nilinotisigi na Tesla.
Okay.
So Tesla waga inaidu hivo, alafu sasa inakuwekea tu animation. So unaona tu raya zinapita. So raya ikipita hivyo unaiona, but kwa Tesla unatuka animation. Kanapita hivyo tu.
Tunakaa obs, you guys.
But yeah, but anaitwa ni fuck Elon Musk. Tukiendelea, tukibonga juu ya pia the F word, eh? Kuna hii raya jo ilikuwa Arsenal jo. Ni aibu kubwa jo. Yaani raya kumbe Arteta alinotice this dude is full of shit. Raya inaitwa Nicolas Pepe jo. So Nicolas Pepe kuna video yake ilikuwa ina go round akigonga na miguu na dem fulani. Alafu dem anaitwa Tiana Trump. So mimi nashindwa hii Tiana Trump ni nini? Alafu mimi najuaga juu strictly I keep it ebony. So you know where this is going. I keep it black.
Okay.
Kumbe Tiana Trump jo. Nikakuja nikauliza, Ian, huyu Tiana ni nani? Ian akaniambia ni mjua kutiana.
Kumbe niko na repertoire.
Yeah, jo ila najua. So Tiana ni
Yeah, ikafungua. Tiana jo. Tiana ni pornstar.
Yeah.
Kwa ufupi.
What's in a name?
What's in a name?
Yeah.
Yeah, Tiana ni pornstar. Almaroof you guys. Nikisema Almaroof, ashapitishwa road test by the best.
Sikia
Mm. Nimesikia.
Rico Strong.
The best.
Ila imeniambia jo.
Eh?
Imeniambia jo ati hiyo dem
Mm.
Eh?
ashapepetwa na raya fulani inaitwa Rico Strong.
Mm.
Mm.
Rico Strong hiyo raya
Mm.
Mm.
inakuwaga ni raya ni National Geographic tu.
Mm.
Alafu ni National Geographic in a good way.
Eh,
Kwa hiyo raya steady
Eh.
eh.
na inasimama. Unajua kuna zile raya ina steadigi but juu ni National Geographic haiko.
Eh. Eh. Mm.
So ile ni raya ikiingia kwa porn set, director iko action.
Mm.
Deki ndio inaingia kwanza. Bado dude haijaingia.
And then enter Strong and then Rico.
A few seconds later Rico anaingia.
And then
Udem amehandle Rico.
you got me handle Rico jo.
Ah, Pepe ni useless jo.
Mm. Mm.
You guy jo.
Ah, zi.
Mm.
Alimwambia nipeleke wo.
Mm.
Yeah.
She was strong enough to handle.
Mm.
Nge nikiona tu Nicolas namuita Nicholas Pepeta you.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hakuna kitu anapepeta.
Eh.
Yeah.
Hiyo ni child play.
Mm.
As in, kadem yako ashai survive Rico
Mm.
Rico.
Strong.
Mm.
Uliko na survive?
Mm.
Hey.
Mm.
So you're saying about Rico. Eh?
Yeah. Hey, Rico is different.
Ni Rico Charges, eh?
So what's with the footballers and all these porn stars?
Mm.
Because hata nani anaitwa nani? Huyu msee wa Real,
Yeah.
Mm.
the British guy. Si demu wake pia amepitia.
Bellingham.
Eh, Bellingham.
Mm.
Oh.
Kaponsta pia eh.
Ati yako anajua.
Sijui kama ni kapo.
Ni kaponsta.
Yeye alisema kwa anajua.
Ati yako anajua.
Yeye hakuwa na mezea.
Unakuaje hujui?
Eh, jo.
Lakini kuna mapicha wampigwa na mdhama wasiwa wana observe mdhama.
Although
Vile anaangalia huyo demo anasema ni kama mdhama alikuwa na suspect.
Yeah.
Mm.
Unajua vile wazazi, kuna vile wazazi hujua.
Mm.
Mm.
But naweza sema age ya Bellingham maybe alikuwa afanyiwa vitu zingine jo ajeona kwa any field.
Mm.
Kuzata pia nini US Zion Williamson pia, si ndio?
Yeah.
Zion si pia lidetigi ka pornstar?
In fact, yeah, inasemekana mpaka anaweza kuwa na ni baby daddy waka
Ni baby daddy.
Yeah.
Mm.
porn star fulani.
Kaponsta.
Mm.
Lakini pia Drake jo.
Eh.
Wasochoma huku nje.
Mm.
Ah.
Oh, Drake pia ashapepeta kaponsta.
Yeah, jo. Drake pia alinigi ka pornstar fulani.
Mm.
Mm.
But Drake after kucheki ile story ya Ochocinco,
Mm.
Mm.
ile kusema aliendaga akaongezwa mzigo wa dhambi. Drake pia inakaa kiliongezwa jo.
Waliongezwa.
Yeah, jo. Drake aliongezagwa jo.
Na ikiongezwa inaweza rauka kweli.
Ukiona hiyo nini yake?
Hapo ndo mi
Hiyo raya ilikuwa inanyonga.
Mm?
huogopa yani.
Zis, sasa unajua
Eh.
You guy alikuwa hivi.
ukiona Drake money, ukiona Drake money inasimama jo.
Mm. Mm. Eh, you guy mi naonaga.
Juga raya sinakwambia ilikuwa inanyonga, unashinda mkono bado
Ah ah. Mm.
Alikuwa hivi jo.
haijafika mwisho.
Eh?
Iko nacheza ni.
Eh.
Alafu hii raya ni hiyo yenyewe ni light skin.
Eh, eh, eh.
Deki jo ni black. Deki ilikuwa straight from Africa.
Ah, you guy mi
Oh shit.
Eh.
naonaga hapo hata nikiwa na do kama ya Elon.
Ah, fuck.
Yeah.
Mm.
Eh, mi tunaweza malizana na daktari. Jua nimalize niambie sawa.
Mm.
Kuna inches zako 18 alafu ikatae kurauka. Niambie nirudishie.
Lakini you guy pia unataka 18 za nini?
Eh?
Eh.
Because mi nafikiria a sweet spot ni hapo 9.
Eh.
Enough. Si yote inaingiaga.
You guy, anything can happen.
Eh.
Jo. Inaweza kataa jo.
Eh.
Nimwambie ndugu yangu jo. Kama hutaki tukosane, nirudishie my 4 inches.
Eh.
Kazi iendelee.
Eh, sitaki hiyo refu bwana. Eh. Eh, juu inaweza leta noma jo.
Yeah, 'cause hiyo tu ndio mi huoga mi huoga. Na afadhali nilikuwa na hako kangu kanasikia hiyo utamu
Eh.
Eh.
bado kushinda kukuwa na limti.
Eh.
Eh.
Na hakuna kitu na enjoy. Yeah.
Unaonyeshana tu madem wanafurahi, but most bitches waga tu ni it's for show.
Eh? Mm. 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 Eh? Mm. Kuifurahia eh.
Ni for show.
Yeah.
Mm.
They don't enjoy that shit.
Mm. Mm.
Not all of them.
Mm.
Yeah.
Kuna wale wako na
Mm.
Yeah, kuna wale enjoy, wale kuna rasa big because
wana
Mm.
ile unajuaga so anaweza kuchapa dogi na kutakuwa na cushion for the pushing.
'cause now yeah.
Mm.
But ama dem mwingine wa small wanasemaga jozi.
Wengine waga tu ni it's just
Mm.
Mm.
But unajua mtu itaka tu for the hell of it. Ndio kuna who has the biggest dick in the room?
Mm. Mm.
Unaitoa huko iko ne.
Zile za
You guys, nilikwambiaga nikiwa high school, kuna raya I'll never forget jo.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa Anto. Unajua ilikuwa tunashawa nini hazina mlango jo. Ilikuwa imebeba mzigo wa dhambi jo mbaya. Ilikuwa inatoka jo nini kwa dom jo. Ikiwa ijavaa eni jo.
Kwa zinajua.
Kuonesha raya zingine nini. Alafu ilikuwa na zile magame za ai, wewe si nionyeshe nione, unaambia nikuoneshe nini? Kuoneshe nini kijana? Nikuoneshe nini jo? Eh. Eh, jo alikuwa anataka aone na lenga za raya. Jo alikuwa na believe yeye ndiye amebeba.
Hiyo ni competition nyingine sitaki kuingia.
Eh, jo.
Yeah. Yeah, kwa sisi tulikuwa tunaoganga hivi.
Eh, tulikuwa
Mko mnaogaje? Nini?
Eh.
Si
Kwa sisi ilikuwaga ni hivyo, ni kuna showers mingi hazina mlango.
Mm. Mm. Eh, kuna showers alafu hazina mlango. Mm.
So mna nini hivi.
Ilikuwa hivyo.
So ndio to give each other respect, mko mnaoganga Mkiwa
Mm.
Umevaa
mnakosha kakiwa kwa ngodha bado.
Yeah.
So unakosha tu kakiwa ngodha, you get ule ndia kundule pia ikiwa kwa ngodha.
You get kuna.
Alafu ukishajifunika towel ndio unatoa kangodha you guy.
Mm. Yeah.
But hakukuwa kuna kosa hizo raya. Ni raya tu iko tu iko confident.
Kulikuwa na hizo raya. Iko confident.
Uko like huu ni buda ya
Imekatoa iko nene.
Iko nini?
mtu jo.
Yeah.
Alafu ni big.
Mi kuna time.
Si tuko high school ndio unajua si tuko high school hatukuwa na hizo body.
Mm.
Unaelewa tu hizo body big.
Yeah.
So hii raya ilikuwa tuko high school but iko na body kibazenga mzee.
Yeah.
Alafu iko na nalenga na nusu jo.
Na nyie mlikuwa kwa shule za ubabini.
Kozi yako ilikuwa ya hora ama?
Hii ni vita. Si tuko naenda kwa lake.
Yeah.
Si tuko naenda lake tu.
Oh, Lake Basin.
Na siko jango ni ndedhe ndedhe.
Na huko lake. Huko nigga zimehang.
Yeah.
But kwa hiyo crowd unaona kuna ninjas ziko way below your nini, so pia wewe unaamua tu hakuna ubaya.
Ka Sasa tu iko
Eh.
'Cause huko hivyo. Ai.
Yeah.
Kuna ninja fulani nilikuwa nimewashow, kuna waso kwa hiyo chuo ilikuwa ni mimi na msapere fulani alikuwa anaitwa Mwaura.
Yeah.
Ndio peke yake tulikuwa tume circumcise.
Yeah, yeah.
The rest walikuwa na walk around with the extra inch.
Hooded. Hooded up.
Hooded up with an extra inch in their shit.
Yeah.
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 Hawajali wako tu.
Umeflip, eh?
So
Hizo raya zinakuaga. Alafu unapataga ina squat hivi jo.
Mm.
Kale kafofu jo kameguza mawe jo.
kana kuja zamani.
Iko nene. Alafu licheketa nini?
Yeah.
Tukibonga jo story cheketa huu mother anaitwa nani jo? Alikuwa ni Suzanna Owiyo.
Suzanne. Mm.
Tokea iko, "Oh, haijalishi mwanamke ndiye anajua shimo ni shimo."
Mm.
Nijua amekuwa ameona hizo. Kwanza vile alitoa kila mwanamke iko na experience ya ile imekatwa na ile haijakatwa.
Oh.
Alitoa hizo jo.
Alisema hii kelele yote.
But nijua kule.
Alisema hii kelele yote yenye mnabonga, oh sijui circumcised men. Alisema wacheni wanawake waongee.
Yeah.
Mm.
Si go through comments akosagi dudiko hapo iko, pia sisi tunaweza ongea.
Yeah.
Wewe ni mizoga.
Lakini enyewe
Alisema
Huyo mzee
ako na point.
alisema wacheni shimo iongee.
angekuja Mbita.
Yeah. Shimo yongee.
Kuja Mbita one.
Mm.
Come to think of it, I wish hizo siku kungekuwa na vitu kaa naitwaje?
Yeah, but it's a photographer.
Recording
Cameras and stuff.
Yeah.
devices.
Yeah, because there's a bunch of stupid ass motherfuckers naona siku hizi.
Yeah.
Kuna kimsek fulani ni ka CS. CS wa what? Is it security or something? Sasa tulikuwa naye chuo and he was one of the slow motherfuckers. He was one of the slow niggas in school.
CS wa
Internal security, what's it?
Z
No,
Mtano ni Murkomen.
internal ni nani? Ni Murkomen.
not kuna kamse fulani.
Jina yake ni gani? Cause
Fucking.
Mm.
mtu angekuwa mbita hapo ni akina Opiyo Wandayi, akina kuna nani?
Opiyo Wandayi, and then kuna
Kuna wa finance.
Mbadi.
Kuna Mbadi, kuna
Ni hao wawili tu.
No. Okay, maybe I'm confusing CS.
yeah, Ujakani. Cause
Maybe politicians.
'Cause hata
Nika
Suba ni nani?
Suba si wajaka complete.
politician fulani kakoni.
Suba si Wajaka complete.
Mm.
So Mbadi si Mjaka. Wajaka wamewacolonize, wanaelewa Kijaka nini nini. But saa real Mjaka hapo ni Opiyo Wandayi.
Mm. Opiyo Wandayi. Mm.
Yeah, so apart from Opiyo Wandayi.
I'll remember this guy's name.
Yeah.
He was in the same class as I. Slow as fuck. Saizi ndio namuona anaka kando ya Ruto.
Nako drag.
Kando ya Ruto akiongea upuzi zingine azi.
Mm.
Yeah, I'll find out.
Okay.
Some dude with a round head,
So
Mm.
mfupi. What's his name?
Oh, okay.
This idiot.
I think najua jina yake. Reason sitataja jina yake ni assistant wake waga one of the biggest supporters wa Iko Nini.
Mm.
So acha tulenge, nishajua unabonga jina nani.
Ushajua nani, eh?
So kulikuwa na hii story like anaitwa nani? We uko na pesa ya Nicholas Pepe.
Mm. Mm.
Utadataje pornstar? Unajua hizi raha jo mshindako. Like what happened to you? Like why you? Hizi ni raha ikiniambia nikiwa mtoto niliguswa na mizoga. Nda understand.
Mm.
Cause I make sense. Mi ukiwa na do unafaa kuona get dem, unaweza jidanganya ni wewe peke yako. Chikaka dem ananicho. Hii raya ilienda pikienda France. Hii kwa imechapa dem yake mwingine.
Ah.
Kuna dem alikuwa na date before huo dem. Sasa kwa inaitwa nani?
Mm.
Huyo boy alikuwa Greenwood, eh.
Greenwood.
Mm. Mm.
Greenwood ukicheki ex wake jo. Kwa si uko naye kamlami uko naye saizi. Ex wake alikuwa ka point fulani. Ka kitu.
Mm.
Yaani ni kitu design unajua huu siwezi pata. Tu huyu siwezi.
Mm.
Unajua Tiana kuna vile at some point akiona mental health mzapata na yeye. Konda
Huyo, akimaliza pono you guy.
Yeah. Yeah, mental health lazima imtandike.
Itamtandika hata anaweza kama Africa you guy.
Yeah.
Mm.
Tafuta raya kaa sisi.
But
Me, I would think maybe ni experience yenye ako nayo.
Wanataka kitu jo ya Rico Strong. Hizi raya mbili, poleni jo, lakini endeni tu leo tu Pornhub, fungua alafu type tu Rico Strong.
Ama Rico Strong Tiana.
You guy, alafu oneka utaendelea. Kuna ile hata uwezi endelea, inafikaga level, kwa nini unaona hii, unajua una feel gire inaitwa kwa nini una feel ni person living with disability. Hey, hii ni National Geographic.
Mi porno sikuwagi fan sana sababu the experience zangu za kwanza za ghetto, you guy, niliona na lenga zingine nikashikwa na depression ya karibu 6 months. You guy, nilikuwa na kacheki naona.
Kwani nilikosea nani?
Ndakompitaje na hizi raya?
Na hizi raya. Si nakwambia mimi mwaga mtu wa amateur.
You guy, ilinisumbua.
Hizo ngwati za kina Strong na hiyo raya ingine sijui inaitwaje.
Kuna Strong.
Kuna raya ingine inakuanga baldhead yenye ubonga mbaya jo.
Kuna ingine pia, kuna hiyo Wesley Pipes.
Wesley Pipes.
Wesley Pipes.
Wesley
I think
Mpaka raya inaitwa Wesley
Pipes.
that's the only one I know.
Pipes.
Wesley Pipes.
Yeah.
Wesley Pipes.
Where's my thing?
Ati what you do my thing. Ati juu sasa mdeki na disappear.
Wajua ni nini jo?
Anaikosa. Ako like, what you do my thing? What you do my thing?
Kuna hiyo raya. Alafu kuna raya ingine ilitokea kwa Sons of Anarchy. Ulicheki inaitwa Lex.
Lex Steele.
Lex Steele. Let's get Steel. Ilitokea kwa nini jo? Kwa Sons of Anarchy. Kuna pato au endaga kuchukua dem ya Opi. Ila inapitaga jo kwa screen jo. Unaona tu deki imepita. Why? Hey. Uko like, hey. Mpaka watu wa lighting wako like, hey, what has happened to the lighting? So kuna raya kaa hizo jo.
Mi niliishaga nguvu jo, you guy.
Yeah.
I think ni sababu nilikuwa young, nilikuwa kitu kaa 16 17. Unajua hapo hata kanalenga kwa kama develop on.
You get even as an adult, you get hizo raya hutaki kuziona. Mimi nakwambia nakuwaga strictly amateur.
Jo.
Unajua pale amateur unaona, oh, tuko the same,
Unaona tu,
Tuko the same.
tuko Premier League sisi what? Si champions.
ni jury of your peers.
Yeah, the jury of my peers. Hapo amateur. Alafu pia kitu ni bamba na amateur ni mademu waga wanamwaga liquids. Unajua zile za porn mademu waga wamekauka jo.
Kauka.
Ah, inakuwaga like, ah, staki hiyo jo.
So
Sasa huu Tiana na nani anaitwaje?
Nicola.
Dem best yake sana ni Brittany Renner.
Yeah.
Oh.
Oh.
Renner lakini yeye
Renner si ni
Pons borderline,
Yeah.
borderline. I think ni ka group
Yeah, pia ni ka grupi fulani ilikuwa na mtoi wa
Nika
fulani,
some athlete, si ndio?
yeah, yeye huwaga anadili na ma
basketball.
A younger dude, si ndio?
footballers.
Yeah.
Nilicheck kitu kama hiyo.
So yeah, of course, but nini skills zake za futa? Funny thing, mi nilijua sasa huu Tiana through Brittany Renner.
Yeah.
Sasa alikuwa kana mwili fulani. Au kadem. Hey. Sasa ndio nikaona akibonga about her pornstar friend. Niko like, huh?
Yes. Oh.
Nikaenda pale nikaona what you do my thing. Rico Strong na mdomo, throat. Ko like, guy, you suffocate. But ako sawa.
Ni Pepe jo.
Yeah, so Pepe.
Pepe yenyewe ni poa kutoka Arsenal. Hii ni aibu. Unaleta aibu kwa club na
Yeah.
Hizo ni aibu, akona doo mzuri. Si arudi Africa you guy. Nini namsumbua jo?
unajua si katu Arsenal walikuwa tunachoresha PSV 7, alafu wewe girlfriend anachoreshwa 7. Tuko ni gani hizi? Yeah. But talking of tukistick na footballers, kulikuwa na history ya Iranian embassy issue statement amid reports about Cristiano Ronaldo missing Al Nassr versus Esteghlal due to a fear of 99 lashes over adultery.
Yeah.
So kuna vile Cristiano Ronaldo, vile nicheki story nikashindwa jo ni adultery juu ya nini? Because unajua Cristiano, Saudi Arabia walipitisha a special bill na a special exemption ndiaze kuishi na girlfriend wake. Unajua hivyo? Cristiano ndiaze kuishi na girlfriend wake. Kulikuwa na a special bill ilipitishwa, si ndio?
Yeah.
Oh, hawafai kuwa na dem, si no?
Haufai kuwa na dem huko.
Oh.
So ukiwa so wengine mse kama anaitwa nani? Olunga. Mseko Olunga akienda place kama hiyo hawezi kubaliwa kuwa na girlfriend, si ndio? So Cristiano, so vile nilisikia hivyo nika assume ni the same situation. Nikakam kufind out situation yake si hivyo. Situation yake ni kuna dem fulani ni artist anaitwa nani? Anaitwa Hamami. So Hamami anaga mikono, yo draw na miguu. Since ana draw na miguu alienda pa amedraw Cristiano. So vile Cristiano alipata Hamami akamhug alafu akamkiss.
Oh, okay, yeah.
Unajua ile tu, unajua ile kitu like a friendly kiss.
Friendly, a peck.
You guys jo Iran jo.
That's a peck, yeah.
Hiyo jo ni nini? Inaitwa nini jo? Hiyo ni ni haram.
Ni haram.
So lakini Wao wenyewe walienda hapo wamesema, wali release statement wakasema, "We strongly deny the issuance of any court ruling against any international athlete in Iran. His sincere and humane meeting with Fatima Hamami was also praised and admired by both the people and the country's sports authorities." Because dem hana mikono, hana nini. So Cristiano alimkiss nini. But kama ni Cristiano unaweza enda place kaa hiyo jo, na unaweza pata 99 lashes.
You guy uchawi jo.
Iran.
You guy uchawi. Unaweza sema wame minus 90 jueni Cristiano.
Mi sia.
Yeah.
Wamekubakishia 9
Upewe moja 9
Wamekubakishia 9.
9 of the best.
Alafu upate kuna fan wako asema wacha tutoe mbili tupatie tu saba peke yake.
CR7.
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 Hey, hawezi.
Mimi jo.
So Cristiano alisema ni uchawi hicho.
Aendi.
Aendi. So akuishia.
Juu kuna huyu madam mwenye alikuwa Pakistan akachachisha, mwenye alikuwa amecatfish karaya fulani ka Pakistan, 19 year old.
Yeah.
I think alienda Dubai. I don't know about her release yet.
Yeah.
Hizo country hazichekangi.
Azichekange and then
Ah, huko haina haja.
Juu ile alienda, si alikuwa na hizo zake za streets as in, anataka do
Alikuwa anajichocha.
Mm.
ati ya move to Dubai. Si alienda Dubai jo.
Yeah.
Kumbe as in, kwa one of the laws,
Mm.
Okay.
begging it is not allowed because you're shaming the government.
Mm.
Unaonyesha gava ijaweza ma citizens wao.
Yeah.
Alikujua kwa plane. That's Dubai.
Mm.
Iran si ndio ilikuwa gana nini? Ilikuwa ina punish madem because of the
Yeah.
Yes.
hair, nywele. You guy peck.
Yeah, ni serious.
Hey.
Ah, huko siwezi kanyaga.
Yeah.
Huko siwezi.
You guys.
Alafu Cristiano ende pale ascore against Esteghlal afanye siu. Raya sasa iseme unatutombea wasichana na bado una uko like siku toba mtu yote.
Yeah.
So z. So Cristiano alisema zijo haendi. Yeah.
Ajaenda?
Hakuenda. So anangoja hizo raya return leg.
Okay.
Niko sure atazishangaza.
And there's a 99 lashes.
Raya za Esteghlal.
Yeah.
Anazipatia lashes azijuani.
You guy, mi unajua kuna movie nilionaga jo.
Mm.
Nikaogopa hizo raya kabisa.
Yeah.
Inaitwa The Stoning of Soraya.
Mm.
Dem alipigwa mawe mtu wangu jo.
Yeah.
Alilala na raya jo.
Mm.
Alilala na raya iko na bibi jo, alikujiwa jo.
Mm.
Alikujiwa mbaya. So kutokana na hapo nikajuanga Waarabu wachekagi na raya za kawaida. Hapo si nilikwambia walisema nini wana stone na mawe ndogo jo.
Yeah, ila yuko anasema jua ati ndio ukufe pole pole.
The biggest stone jo ni hii size jo.
Ndio ukufe pole pole.
Unalimwa.
Oh, mefikiriaga ni nini
Unakufa tu mdogo mdogo jo.
Ni makidi.
Mmoja jo anakam nayo kaa bano, unapigwa mmoja ya kisogo mtu wangu.
Mm.
Yeah.
Hapo ndo mahali nilisema gani, nikisikia tu sheria yote yenye imesema Waarabu wanapanish raya, siwezi karibia.
Au mtu amesigi nao tu. Inakuwa kwa sababu sijui umeshame the family.
Mm. Mm.
Inakuwa gani zingine kabisa. Yeah. So kumekuwa na hii ni story imekuwa old for some time, but nilikuwa nataka kujua thoughts zenyu. So German startup can freeze your body and try to wake you up in the future for $200,000. That means for around 26 million unaweza kuwa frozen, mostly kama wewe ni mgonjwa, unaweza kuwa frozen alafu kuje ufufuliwe baadaye ile time teknolojia imefika level unaweza kuwa cured. So 2 cents zenyu.
Umesema ni pesa ngapi Kenya?
It's
200, 26 million Kenyan shillings.
26 million.
Yeah.
Naweza enjoy hiyo 26 million sahii.
Si ndio? Okay.
Yeah, wacha tu ni enjoy sahii.
Yeah. So but so the argument is in the future life kunaweza kuwa na vitu za kunini life.
Is it
Yeah. See, yeah, so that's why nauliza opinion yako. Yeah.
Yeah, mi wacha ikae.
Ikae. Okay. Yeah.
What has been happening in the last how many years?
For how many years?
Si ni wake you up in the future ijulikani. Inaweza kuwa kesho, kesho inaweza kuwa the future.
Haijulikani. Juu ule mse anafaa kukuamsha,
So,
Mm.
yeye anaweza kuwa amededi.
Yeah. Ama I quit.
Ama amequit.
Lazima stima. Up.
Ama Jesus akuja hapo katikati.
Yeah.
Oh shit.
Kute kumbe ni kweli. Oh shit, you're for real. Yeah, okay.
Yeah. So
Mikwe ni zile unaambiwanga you have 40 days to live. Hapo nakubali barafu hicho.
yeah.
It's either that ama upate tu ile barafu ya 1 week,
Oh, okay.
Mm.
Mm.
Okay.
alafu uende kwa shimo.
But
But ni zile unajua kuna hizi diseases unaambianga tu familia behind your back.
Mm.
Yenyewe huyu nyinyi endeleeni bado na
Mm.
Yeah.
endeleeni na mipango.
Mm. Ah, kuna zile.
So yeah, kama ni hizo ikifika hapo, wacha wani freeze.
Okay. Sarapta?
But si hawa wase pia wako wrong.
Mm? Ah, mi niko tu hapo kama Zack jo, wacha ni enjoy life to the fullest. Ikifika siku ya kuenda wacha niende jo.
Mm.
Hiyo kufriziwa, you guy unajua naweza amka kama saa hii, sisi wacha tuseme ile time tuli grow up.
Mm. Yeah.
Kulikuwa na vitu mob sana zilikuwa haziko common kama vile ziko sahi, kama kuondoa na haga, unajua ilikuwa iko. So ni fufuliwe kitu kama 100 years from now, you guy, but hata watu wanazaa na mapua, you guys, sasa ndaishiaje? Mi wacha tu nione tu life vile iko sahi. Wacha nione tu sahi kujionea future, you guy. Juu si ndaishiaje na hizo raya? Sitaweza kuishi na hizo raya.
Yenyewe, vitu change society change sana.
Na vitu zinaweza change zikuchanganya, sababu nakumbuka kuna raya, tulikuwa tunapatiwa tu story yake ati aliachiliwaga na Moi sijui after how many years, sijui after 36 years. Ati alikuwa ameacha Old Nation ndio the tallest building in Nairobi. You guy, akaanza kuuliza wauzaji wa magazeti, niko city gani?
Yeah, patana kina KICC.
Hey, alipatana na makeja jo mpaka akalemewa jo. Alilemewa na maisha, you guy. Alipelekwa tu ocha. Juu sasa yeye alishikwa, nasikia alishikwa ile time sijui ndururu ilikuwa sijui unaweza nunua mkate. So amekuja amepata life ni tofauti. Alikuja aka life ikamlemea kabisa.
'Cause pia mi na feel there is a certain level of entitlement ile wase huwaga nayo. Like kuwa alive ni it's a what it's ni lottery uliwin na death ni a part of it. Alafu I think one of the reasons hufanya tunaogopa death ni the fact si expect tutajua tumededi. Hautajua umededi, so you are missing out on nothing.
Nothing.
Najua hivyo. The only time una ninini that split second kabla udedi, that's going to be the very horrifying, sindio? Alafu una dedi, haujui umededi. That's why raia ikidedigi kwa barabara na hakuna mtu amepita kwa hiyo baro, utapatikana tu ukiwa hapo jo. Hakunaga hauta move ati hey! So hii story like nikupatia 26 million, alafu tu vile Zack pia alikuwa anasema, what if the company goes down? Kampuni huenda chini jo. Yeah, kampuni zinaendaga chini jo. Unapata hii raya ili nini iko najua nyi wote mtadedi jo.
Na ujui.
So hata mmefriziwa na mmededi na mjui. Hii raya inachukua tu zima 200,000, alafu inazima tu stima, alafu inaishia tu holiday. Iko pahali tu holiday. Sasa uko hapo nangoja ati kufufuliwa.
Kufufuka.
Kwenda huko jo. Afadhali ningoje Yesu Kristo anifufue. Yeah.
You guys, sisi ni wale wa tarumbeta.
Kaa vile mnasema hivi.
Yeah.
Tarumbeta ikilia, usikue karibu na Lang'ata Cemetery juu tunatoka.
Yeah.
I just angalia from your perspective.
Hey, you guys, tarumbeta ikilia, you guys, tunatoka jo. Tunatoka Lang'ata Road.
Na hii area pia Mbagathi ni serious. Because tarumbeta pia ikilia ukiwa Mbagathi, kuna Liu Funeral Home. Siku hizi mpaka kuna Nairobi City Funeral Home, aka City Mortuary.
City Mortuary.
Oh, inaitwa hivyo sahi?
Raya. Yeah, walichange jo. Ati to honor the dead. Unajua hiyo ujinga yetu. Raya zimededi hazijali. Inaitwa nini? So yeah, kuna hiyo ilichenjwa jina, but I don't, mimi hii ni idea hii raya inadu hivi.
At home.
Unajua asojuagi walami waga mascammers wakali.
Ni maskama, inakaa hata scam.
Unapata hizi raya hakuna kitu inawaka, unakaa tu hapo kwa alive, kwa hata familia yako ikiambiwa iko alive itaprovaje uko alive?
Inakaa.
Acheki. Alafu iko like once we put him there, if we bring him out he's going to die. Raya iko tu hapo.
Ni kuscam watu hiyo.
Yeah, I think wana scam wase.
Ni kuscam watu because nimeshindwa, mtu anawezaje kaa hizo miaka jo. Ay, hapana.
Alafu talking of vile life hubadilika jo, kaa kuna one thing mu enjoy jo ni mapasta. Mlicheki upasta jo mmoja ule aliamua kucome out of the closet jo. Mcheki upasta jo alikuwa anaombea raya fulani, alafu akaamua jo ni tongue to tongue jo. Mlicheki story?
Niliona jo. Ilikuwa ni kuordain ama ni kuombea?
Yeah jo, mcheki kosa vile anamwagia hiyo raya maji kwa kichwa, anaimwagia. Alafu anamwagia.
Okay, mapasi wa siku hizi wameanza kuwa wabaya.
Yeah jo, anamwagia maji. Alafu sasa ikafika pahali jo wakaanza jo kulambana ulimi jo.
You guy ni tongue, tongue to tongue, tongue to tongue to tongue jo.
Jo.
Guy na
Hii ni raya, hata mtu aniambie nini?
Hata mwenye anakuwa ordained, you guy. He's in it. You
What is that am I seeing?
This is kilo happen we Ian.
Ni mate.
Zi Ian.
Ni mate, niliona hiyo video, ni mate kwa mate.
Yeah, zi unajua kitu moja nalibamba na Ian. Okay, ujuagi power ya religion. Religion waga so powerful. Raya straight kabisa iko inatembea huko inachukia mashoga. Inachukia imezoga. Hiyo raya inaenda inaombewa. Iko hapo jo imetoa tu ulimi iko Yesu Kristo kama ukubali. Ufanyaga msee, haujaisikiaga hiyo design religion ndio uiembrace fully, lazima uchukue brain uiweke kando. So utapata huyo msee iko straight. Raya iko straight hapo ni huyo pastor jo. So ataanza na hiyo tip to tip jo.
Inaanza hivyo, alafu Elen sasa itakuwa ni French kiss. Unachapana French kiss hapo.
Itakuwa do you know, do
After that, you guys
So wase walikuwa
you know, do you know?
Alafu after that Zii, si nakwambia?
atampatia places zingine, mwambie, you know your tank can go to other place.
Aya. Alafu unajua atamtolea zile za Judas na Yesu.
Yeah.
Do you know Judas kissed Jesus? Do you know that?
Yeah.
And then
Alafu kwa wase, poleni jo, hii video hatuwezi onyesha sababu pia hii ni program ya watoto wanaona.
Anamwambia tu there are very many places to kiss.
Hatutaki kuharibu watoto.
Yeah, that thing.
So hatuwezi onyesha, but mwende muitafute, ni kipasta fulani hapa Africa, and ni zile raya waga ziko kwa closet, so they push the envelope. Ndio kuna kwa ingine pia upreach ka imevaa nini, high heels, unajuaga some African dude, yeah, inavaga high heels.
Yeah, nimecheki.
Wewe ni mizoga. Uko like hizi raya ziko tu kwa closet, haitaki kutokea. Iko nene ni mimi. So kuko na hii raya.
Lakini huyo buda anakaa buda wa kuondoa na haga huyo.
Yeah. Anakuwaga hivyo.
Si kuna mwenye alikuwa na ordain raya. Si ni hapa Kenya kama amemweka kwa nuts you guy.
Yeah. Yeah.
No, mpatia mic.
Mpaka namuuliza huko kuko aje?
Na hii kuordain, mbona inakuwaga na inakaaga rituals? Because kila church inakuwaga na yake. Unaona hii ni ya kupeana nini? Hiyo ilikuwa ya nalenga.
Naekwa hapo mpaka naulizwa huko chini kuko aje?
Kuna joto.
How does it smell down here?
Yeah.
Yeah, you guy.
Hapo unajua nut sweat, you guy. Nut sweat waga serious.
Alikuwa amewekwa.
Unajua moja kuna scratch kwa.
Eh.
Hey. Unajua ni gani hizi?
Yeah.
So rayo kwa hapo uko like he's ordained by the Lord.
Eh.
Hii kitu kufanyaga religion fanya watu wanakuwa pumbavu jo.
Hey, that
Pumbavu.
Alafu wacha turuke US. US kulikuwa na Elon Musk urges Trump to think about pardoning George Floyd's murderer. Hii raya nimekuwa nikichomea na nimekuwa nikicheki raya zinaniambia, oh, msee hakuagi racist, oh, msee hakuagi. Wasa wajui George Floyd ni ule msee aliwekelewa knee kwa shingo. Nakumbuka?
I can't breathe.
Knee. Akasema I can't breathe, I can't breathe mpaka akadedi. Furaha zikaanza kujustify, oh, alikuwa criminal, oh, alikuwa ameiba, ameenda na $20 fake bill, oh, sijui alikuwa amefanya nini. Aliwekewa knee kwa shingo. Knee kwa shingo. Naturally nature inakuanga na kitu inaitwa self preservation, lazima uta move. That's why hata wanyama wakishikwa na lion hiyo waga wana move, lazima uta move. So the more alikuwa na move, anaambiwa stop resisting, uko na knee kwa shingo yangu. Huyu msee akaenda pamededi. Saizi kifala kinaitwa Trump kimetokea, kiko like Elon Musk kiko tuna need ku pardon huyu msee. Angalieni hicho.
So anampardon do you see crime mama?
Juu ni white.
Yeah, see Elon, yeah. Because Elon,
Juu ni white. Si ati juu si crime.
yeah.
Ni mlami.
A black officer ule amekanyaga mtu shingo, utashangaa. Kuna black officer fulani alitoka jo nini, ni refugee, unacheki wa Somalia jo. Toka Somalia akaenda Minnesota. Alafu jo kuna time ingine dem mlami akapiga simu, alikuwa amepanic. So si wakaenda kucheki. So dem mlami akikuja, huyu msee jo alisahau jo ametoka Somalia jo. So dem alikam all of a sudden kwa window yake, iraeka release jo. Ilifungwa. Yeah. Hakuna kujua sijui nini. Hiyo time utajua wewe si blue. So ya black and blue, hiyo time una realize you are, oh shit, I'm black. Yeah, so hii, but inakuonyesha history ya Elon. Because hata majuzi ameshare interview ya Tucker Carlson na kafala fulani ka South Africa akisema vile wanadedishwa huko South Africa. Mpaka kuna msee fulani, I think nilitake screenshot. Kuna boy fulani white kwa South Africa alibaki ameambia wasee juu acheni ujinga tu, hakuna mtu anatudedisha huku. The only thing kuna wase wako uncomfortable na post apartheid South Africa, na kuna wase tu wataki black people, kuna black people in any sort of nini. Sema tu this is a result of white supremacy. The person anapushia agenda at South Africa wase wanadedishwa ni Elon Musk. Unajua hivyo? Hii raia ndio inapushi story. So hii ndio
I think hizi tactics zake, the main thing kulikuwaga, I think this is modern day lynching.
yeah.
Why I call it that ni because when lynching ilikuwa ina happen, ilikuwa supposed to scare the other people.
Yeah.
Like ama blacks wengine ko like, okay, now we feel controlled, we're in a white people territory, let's conform. Unajua saa hii ile time anaenda, unajua akirelease statement kama hiyo, even the thought of trying to release nani huyo nani wa George Floyd ni kumaanisha now your lives don't matter anymore.
Yeah.
It's a direct insult to Black Lives Matter. Hiyo hii ni kitu yenye ilishika the whole
So ndo alifanya hizo maprotest zikaanza huo msee.
Exactly. Mpaka even now hata football, hata sahi football ukicheki, everybody lazima atake a knee in remembrance that All lives matter, not even black lives.
Yeah, mpaka sasa kwanza kuteka ni.
But sana sana it was a black life that was lost.
Yeah, 'cause black ndio wananid kuremindiwa.
Yeah. So akisema like umse tutamrelease, ni kumaanisha whatever you are planning to do to you,
Which
Yeah.
there will be no consequences to anybody.
Kwa hiyo makarao wataanza kung'oa raya za kambi.
Yeah. So mi inachukua tu
But the thing is, ile kitu ina happen saizi, they can only push that shit for so long because saizi it's hurting their pockets.
Yeah.
And the more it hurts their fucking pockets, wata realize maybe it's not worth it. Juu saizi Tesla nini zina tank ile mbaya. Yani ukiangalia tu vile
Mama kampu zake hizo.
Hiyo Ray Jal, he's doing this for the love.
zina tank.
For so long as
Yeah, he's doing for the love until he realizes
Kwani
hata no, he's making money through other things, through
walami wabambiki na hizo vitu?
Hizi za gava, hizi za ma contracts.
contract. Yeah.
Those ones will end. How long are they going to fight it?
So for now, ukisikia huyu mtoi wake chenye alisema, you're going to take over the world. So yeye shida yake hata si to just power.
Yeah, but that power comes with you having some money. So when, like right now, Europe is having secret meetings without America, ile time wata realize, oh shit, this huyu mse mmoja ndio anasababisha tuna nini hivi,
It will take time for him. Ndio nasema
Yeah.
they'll put him to the side. Because kuna time wata realize huyu msee, as much as akona hii rangi ya white, msee ni Mwafrika na huyu msee ndio anatuletea hizi shida zote. So itafika time hata wao watashindwa kumuaccommodate, watamweka kando kiasi, and that's when now atajua
Yeah.
Atalose mpaka hizi matwitter manini.
hata asipo lose kuna
Because niliona there was a girl who was pulled over DUI, but the arresting officer was a white person in company of his partner who was half black, half.
Yeah.
So academically kakaanza kuhurl insults, kakaanza kupigia, sijui kama anapigia mse mwingine, ako like, "Come and take this whoever back to their country." Mpaka alimuita this George Floyd.
Oh, okay.
Yeah, Joe.
Yeah, they are pushing it to the limit.
Hey, they're coming out of the
Yeah,
They are coming out of, yeah.
woods, eh?
umadha anaanza kuita ude mwingine George Floyd, ati, "You're lucky you're in uniform, I'll fuck you up." Nacheki.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo.
Yeah, go
Like
Kuna hizo, yeah, but
back to mi nilikuwa nacheki hizi mpaka sa the ufiti ni siku hizi the revolution is being televised.
yeah, body cams,
Wako na those body cams. Yeah.
So kile usaidiaga ni ikiwa
yeah,
Yeah.
hizi ma blue states, demka huwaga na lose job, unajua hivyo?
Ana lose job. Unaona
Yeah.
So inabidingi ahame ende huko ma Texas ama vitu kaa hiyo.
wale wameanza, kuna wale wana apologize saizi on TikTok ati, "Oh, that wasn't me."
Na wamekuwa wakilose job.
Ulicheki kale kadem ka nini kalikuwa kwa restaurant kakaandika kwa nini ati, "I hope
Yeah, sikuicheki.
Oh, it's you.
Trump deports you" and stuff like that.
Yeah.
This is pathetic.
Yeah, this is
Yeah.
Oh.
pathetic.
Sikuicheki hiyo.
Twitter mazee kuna ma investigators juu jina yake ilikuwa hapo chini. Ah, washapata dem, isha plaster kila mahali, dem
Washapatikana.
Yeah.
washa lose job. Sasa ndio anakam ku apologize. Oh my, first alisema credit card yake ilikuwa imeibiwa, so si yeye alifanya hiyo payment.
Yeah.
Kamera zikaonyesha ni yeye. Ai, sahii
Yeah.
Alikuwa anachongwa ka immigrant ama?
kanaanza kwa sahii anaanza kwa alikuwa anachongwa immigrant.
No.
Yule alikuwa anamserve, ampatii tip, alafu anamwambia, "I hope Trump deports you."
Oh, ndio naicheki hapa jo. Ni Ohio Realtor.
Oh.
Yeah.
Oh.
Yeah, okay.
Uko Ohio ni kwa blue state, you guy.
Yeah, so kuna zile vitu zina happen.
Ohio inakuwaga blue, si ndio?
Oh, here. Yeah, I don't know.
You guy nafaa nizijue ndio nikienda you guy US.
Yeah.
I think sai unajua nani was alimake everybody who was mwenye alikuwa na lean to ako kwa borderline ya ye ni racist ama si racist, eh?
Sitaki mane.
Yeah.
Aliwapatia saa power to come out.
Yeah.
They're coming out, yeah.
Trump, si ndio?
Yes. It's no longer "Make America Great Again." Sahi ni "Make America Racist Again."
Yeah.
White.
White again.
Yes, 'cause it's zile policies wana make.
Yeah. Mawa.
Yeah.
Ah, lakini sasa mi naona watatoboa. Mablacks tu ni wengi sana huko. Hata si mablacks peke yake.
Ni wengi but hawana power and then they are very, like very divided. Hawezi come kufight one cause. Unacheki hiyo hawa lami wanaweza gang up wafanye kitu. Hawa sasa wana wakiambiwa boycott Walmart nini, no, Walmart for one day, it's an issue to black people.
Yeah.
That's an issue. Na ni kitu unajua inaweza work. Juu kaa hiyo 24 hours hasa waliona vile wame lose do.
Yeah.
Hiyo ilikuwa gani? Ilikuwa ni when? Last Saturday or something.
Yeah. Wasagan?
Ilikuwa wa black, ilikuwa the boycott, ilikuwa something to do with no spending money for 48 hours for black people.
Yeah.
Mazee si businesses kwa zinaumia.
Oh, eko sisi ndio pia spend on bullshit. Unajua? Eh, si ndio watu waga Tunafanya Nike inatengeneza do kwa hizo majordan za $300, si ndio zibai so baigi vitu za kipumbavu.
Tengeza do.
But nimechekio story yenyu ni Ohio realtor leaves hope Trump deports you not for disabled waiter. Disabled waiter jo. Angalia ni jo hate. But wacha tu shout out jo boy wetu jo, big supporter Ndongo wa kama size Ohio. Like what the fuck bana.
Cheki vile ameandika hapo na biro jo.
Disabled jo. Lakini nakuonyesha how much hate walami waganayo. Like walami wagana chuki level ingine. That's why raia unaonaga mu jam. Na hiyo unaingia jo kwa kijako naona Yesu mlami na shindo. Wewe ni mjinga. Unajua vile hizi raia zinatuchukia. Yani zinatuchukia mpaka uchiki Elon anasema aso nadidishwa. Na adidishwi. Raia za ise tuko tu busy releasing amapiano. Wote na amapiano raia zina dance tu, zina deal na sisi. Sisi tuko more in danger as black people. Tuko more in danger in South Africa than walami. Unajua hivyo? Ukienda hapo, where are you from? Kenya. Alafu umejipata Soweto jo. Raia imetry amapiano, career imekataa jo. Inashindwa we kwere kwere umekuja kudu nini hapa? Kanisa kunukia. So hii ni ujinga ya nini? But that dude Elon or whatever, Elon jo.
So anataka US ichape SA ama anatakaje?
Kwende kabisa.
Because lazima kuwe kuna sababu ya kuandika hizo vitu.
No, see, ni anywhere.
Ama ni masanctions anadai.
Anataka hizo masanctions ziumize.
Anywhere anapata.
Anataka zile laws zilikuwaga kitambo zirudishwe, zile laws za ma whites wako na area zao, blacks Hizo ndio vitu anataka.
Ah, hizo haziwezi. Hizo haziwezi.
But saa hizi ile kichapo ana receive.
Huko US mimi naona
Unacheki vile wase wana change nini? Wana change wale wase walisha buy Tesla cars and they can't do nothing about it.
Yeah. Wanachange mpaka malogo. Wanaweka Honda, Toyota,
Wameche wanaweka logo za Toyota sijui nini.
Anaitwaje huu musician?
Audi.
Ah, ni Shania Twain. Alikuanga na Tesla. Seli record akiambia bye bye.
Oh, ilikuwa Shania.
Yeah, ilikuwa ni Shania Twain,
Nakumbuka nikiona hiyo video ikiwekwa kwa zile manini ikienda Alafu watu wanacheza 'cause Rivian waga ni gari moto jo.
Yeah, ikienda jo.
Rivian saizi Rivian watafurahi, but ile zile zina nini saizi ni za China. Ni vile tu yani they'll never make it to America, but those cars zinaenda kutoa hao watu wa electric.
Hizo ma BYD. Auja ziko Kenya hizo ma BYD, but sasa Kenya jo juu ya tax ni expect.
Ziko Kenya tayari, eh? Ni expect.
Like the cheapest niliona ni 7.2.
Hiyo sasa ndio shida ya leadership yetu, because hizo vitu kitu inahitaji tu ni assembly plant. They don't need to do anything else. Assembly plant iko tu hapa. So hizo parts zote zinaletwa zikiwa kwa box.
Zikiwa nini? Tunaziassemble hapa.
Zinakuja kuassembliwa hapa, wase wanabuy.
Tuna create jobs.
Wase wanazibuy sasa at a fraction. Tuseme kama ulikuwa unataka kuchajiwa tax ya 100K, inakatwa back to 50. 'Cause huku Afrika si ununua Ita create job.
Why? 'Cause ina create jobs hapa Kenya.
'Cause si unajua si ununua gari more expensive kushinda
Very many
anaishi UK. Ai, kuendesha Range Rover kwake ni kitu rahisi juu ameibuy na hiyo bei.
Yeah, ni kitu
Wewe ukiibuy umeibuy na double ya ile.
Si usemaga kitu moja like Kenya ukipata mse wote ana drive an 80-year old car Kenya, anaweza drive a brand new kule imetoka.
There's a reason. Okay.
Yeah, 'cause inakuwaga same price. Like taxes hapa waga
Ni ridiculous.
Inakuanga double.
ridiculous. Waga ridiculous. Alafu sasa mafala aoni cheki place ka South Africa, ni cheki dem fulani, socialite fulani alikuwa jo ana nini gari yake, anai whatever unwrap jo, ashakuja jo anatuanisha zile majuala jo kwa kiti jo.
Yeah.
Mi niko pale kuzoja, mi nimezoeaga electronics jo, nakatoaga mpaka nakanusa niko guy, ingekuwa tunaweza hivyo do hivyo fondai na try ku imagine TZ watanunua hizi gari, Rwanda watabuy, kila mtu atabuy within hii vicinity.
Yeah, so the new smell.
But hizi mafala zionagi Africa is used as the dumping ground. Unajua hizi mandai kujaga hapa ni dumping ground ya Japan. Like hizi technology mzee ipelekeni huko. Ipelekeni huko. 'Cause hizi
We just need an assembly plant.
'Cause hata hii nda yenye tuna nini, or tuna sifu it's an import, si ndio? Na inatubamba hivyo. Na hizo ni features za 8 years ago.
Na iko 8 year old. 8 years ago.
Hiyo Benz hiyo.
Eh, unajua kuna point hata tukisifu hapo nilisema enyewe si ni maopes, man.
Oh.
Yeah.
Yaani, technology yenye jaitufikia ni ya 8 years na we are still wowed nayo mpaka ati 360 yo sijui nini.
Asina
Niko like, why not? 'Cause si watu wengi wanaweza, if a luxury car is a luxury car, not everybody can afford. Just limit, tunaseme 4 years, 3 years.
Alafu unajua kutakuwa na less accidents on Kenyan roads. Unajua hivyo?
Of course.
Juu kama mimi naweza kuwa all PSVs mpya zile zitakuwa registered, lazima ikuwe brand new car, iliko na sensors, iko na unakumbuka tukiona Ian, kuna vile huo boy tulikuwa na yeye anaitwa Aleki. Atime Aleki alitry kuingia kwa baro, alafu akatuambia, gari imenikataza.
Akarudi.
Mm.
Yes.
'Cause akienda kuingia alikuwa na calculate ile gari ingine iko mbali,
License.
Mm.
but gari kamwambia z tulia jo.
Mm.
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 So every time una overtake, gari yenyewe pia isha sense it's safe to overtake.
Mm.
Yeah.
Unacheki?
Mm.
Na hiyo, that's what we need for mathrees. Unajua zina need kucontroliwa hiyo
Mm.
Mm.
design. Mafala ziko like, oh, we are going to lose jobs. Lazima jobs zikuwe lost for us to go to the next level.
Yeah.
Lazima jobs zikuwe lost. The whole matatu industry, I'm sorry, it needs to cease existing as we know it.
First ilikuwa ni punda.
Kunafaa kuwa na the national government inafaa kuwa ina take care of how we move.
Mm.
Mm.
I think majuzi mlichekio story ati ya Japan, kuna kabuda fulani kali alikuwa anataka kuresign cause train ilikuwa 3 seconds late.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah, jo.
Alikuwa sijui wase wengi sana wachelewe job na nini.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, alikuwa pale hold on.
Mm.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Na sahii utapata hiyo si mistake yake.
Mm.
Mm.
Yeah.
Yeah. Hizo stories za sijui nani ata lose job waga inaniudhi because watu wa punda walisema hivyo, wase wa farasi wakasema hivyo, wase wa mandai wakasema hivyo,
Yeah.
Mm.
Mm.
vile ndege zilikuja.
Mm.
So just know that
Hao majamaa wengine wa kuna wengine wanakuanga hapa tao wamekataa kuchange, wako hiyo area hapo City Hall,
changes zita happen whether you like it or not. Mm. Mm.
Yeah.
Oh,
bado wanaweka ile mbao ya taxi, ile mbao ya taxi
ya huko eh.
Yeah.
Yeah.
hapo juu.
Yo.
Nakwambia wanakuanga na siasa ingine moto hapo nje ya City Hall.
Mm.
Wacha waone kaubare, unajua wanatumezea, toka hapa wewe, unajua ni hawatakagi hizo
Mm.
Yeah.
raya zikaribia.
So saizi nimeanza kuona
Wana try kufight technology.
Mm.
Hawezi fight.
Si unawamezea zako, sijui kushaiona hizo raya, yeah.
eh,
Hata raya za nini?
Bado wako na hiyo mbao, hiyo taxi, na ukitry kumwambia nimeangalia kwa app nikaona kuenda hapa.
hiyo mbao 'Cause saizi hata wase wa ma3 wameanza ku nini
Mm.
Mm.
hizi masako, wameshaanza kuona shit is getting real, so wameanza kubuy hizi mabasi electric, hizi mi huona Ngong Road sijui
Mm. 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 Za kuchaji hizi, za kuchaji na stima,
Yeah. Mm.
Yeah.
ziko mingi.
so unapata Emba, sijui Embassava, sijui what, it's smooth as fuck
Yeah. Na ziko efficient, iko smooth.
Mm.
Yeah.
'cause hauwezi lia eti, oh, tuta lose job tukichange, tuta lose job
Mm.
Yeah. Hiyo ni shauri yako.
mpaka lini? Hatuwezi kuwa bado tunaishi nyuma nyuma hivi juu wewe uprotect job ya si ingine ita create
Ati jua job. Kuna job zingine zitakuwa created. Unajua hivyo?
Kuna watu tu mpaka kama nikipitia KICC
job. Mm.
Yeah.
ni get raya bado iko na, si unajua zile menjes, unajua zile za kitambo,
Mm.
Mm.
zile za kiraya.
Mm.
Polaroid.
Namuonaga tu huruma tu kiraya, because unajua watu wanakujaga na maphones, wanaanza kujipiga hapo KICC tu.
Mm. Mm.
Hiyo raya iko hapo, naweza kupiga, naambia mzee.
Yeah.
Anakuonyesha album.
Yeah.
Anakuonyesha album, naambia namna gani ndugu?
Uko like
Buddha.
Tuache, sisi tunataka tu kupiga na simu.
Yeah.
Hatukuwa tunataka professional.
Yeah.
Nakwambia hapana.
Yeah.
Nyinyi unajua mjui mambo ya picha, naambia mimi sitaki hizo.
Mm.
Yeah, mi nataka hii yangu ile ni free. Yeah, hiyo story ya Japan ni a train driver in Japan apologized to passengers for being 35 seconds late and every passenger got a full refund.
Mm. Mm.
Mm.
What?
Nacheki.
Mm.
So this is the world tuna deal with. Sisi ni mediocrity, hawa watu ni that level of 35 seconds late, kila mtu alipata refund.
Mm.
So because I think it was a company problem ile ilikuwa imehappen.
Mm.
But sisi sasa tuko tu hapa tunachoma picha and hizi mafala zina nini.
Mm.
But kulikuwa pia na hii story, man splits 22 million lottery with best friend after agreeing to split it if either won 28 years ago. So you guys just muamue jo, tuamue kufanyaga, tuna bet every week jo. Hiyo ni so nne jo.
Mm. Mm.
Wow.
Tuko hii 400 million ya SportPesa. Sasa hiyo karauri iko hiyo side ingine anacheka iko, I'm becoming a billionaire this year.
Mm. Mm.
Yeah, jo. Yeah, so kuna boy
But if it was an agreement, yeah, me I would,
Mm.
28 years ago.
yeah, me I would honor it.
Yeah.
Mm.
So naambia jo tuanze nataka hiyo nini
Mm.
Pesa.
imefika 4 4 7.
If I was seven, yeah.
4 7 million, yeah. 4 7 million ni pesa mzuri.
Serious?
Yeah, hiyo jackpot ya SportPesa.
Yeah. But mimi hujuaga tu zina luck jo. Ndio that's why si nini.
Hiyo guy kuna saa gana jam na ekelea hiyo, so lakini hata siangaliagi kaa nilishinda.
Yeah, usiforget your message the next day unaachana tu na
Yeah, mtu jua tu.
Lakini naangalianga SportPesa imeenda.
Yeah. But unajua football ni unpredictable. Kwa sisi kumbuka jo vile tumechoma picha jo.
yeah. And then jana.
Tumechoma picha alafu jana tukapatana na PSV, mpaka PSV iko who's with you?
Sasa tukakuja chapa mmekichapa chapa cha mbwa.
Hey, you guys tulitandika PSV design nyingine.
You guy ilikuwa kakimaliza kupinduka hivi, niwaambia tafadhali pinduka tena pande hii ingine.
Mm.
You guy tulikuwa tunawekelea.
Inua miguu ndio niingize vizuri. Tuliwapeleka mbio, eh.
You guy tuliwaekelea saba.
Yeah. Yeah, hiyo game ili nini hicho. Mpaka raya zikasema jo Calafiori should be the striker.
Ilikuwa fiti.
Mm.
But niko zi tutulie.
You guy nakumbuka kuna raya zilianza kusema no, it's too good for defense.
Yeah, tutulie. Azi, tulie.
Yeah.
Yeah.
Nikaona hizi raya zinasema nini?
Watu watulie.
Yeah, watu watulie.
Arsenal waga tunachoma.
Wakati tunachoma.
Yeah, tunachoma jo. But hakuna game tulichoma ka ile ya West Ham jo.
Oh, ile, yeah.
Ah, ile yeah, ile.
Ile ya West Ham jo ilikuwa
But hiyo mi mpaka leo sitawahi sahau huyo Arteta.
painful.
Huyo Arteta mi sitamsamehe.
Yeah.
Because at some point you have to to know that teams have come to play this way because they know mna lack kwa hii nini kiasi.
Hamna striker, hamna nini.
Hamna nini. So at some point ambia tu maboy wako wenyewe, unacheki kitu hao wase walifanya. Si ni huyu mse ex United huyu ndio alikimbia tu na ball na akacross. Story ikaishia hapo. You want to tell me we don't have anyone who can run and cross the ball? Okay, si Raheem Sterling, but hao wengine wote. Anaweza kimbia na ball.
Bissaka.
Yeah.
Oh, okay.
Just cross the ball. Ukishaona hizi zingine zote zimekataa, juu wamejipanga huko hivyo 11 players nyuma ya ball. Try something different. Huyu msee mazee bado anataka. So ameacha tu nini
But nini, mkichoma
Katikitaka ketu lazima ka maintain.
nini eh? Ah,
zile
Katikitaka.
uta maintain alafu sasa
Katikitaka lazima ka maintain kwa Arsenal, mtu wangu, eh?
nini imeisha bana.
Yeah.
You have 90 minutes. Eka tikitaka ikuwe 30 minutes.
Yeah.
The rest look for results.
Tucheze.
Tafuta results kwa 60 minutes.
Alafu 'cause hata kuna watu wamekuwa kiteta like je tuliachilia akina Reiss Nelson wakaenda, tukaachilia huyu boy mimi naitwa nani?
30 mcheze hizo upuzi zenyu. Fabio Vieira saizi ana
Vieira akaishia na
Smith Rowe.
Smith Rowe.
Smith Rowe. So hawa watatu tuliwa replace na nani?
Kuna.
Unajua attacking hatuku replace na mtu yote.
Tulieka
Acheki.
Oh, si nani?
Raheem Sterling.
Sterling.
Sa Sterling.
Mse, huyu mse yani
Alafu unacheki ule boy ana shine.
Merino.
Nani anaitwa?
Si Merino.
Hata Fulham aka boy Smith Rowe.
Smith Rowe, eh.
Smith Rowe, yeah.
Yeah, kana
Na
You didn't need to
shine mbaya.
nini ndio siwezi sema cause ako na injury, so angetusaidia sana Reiss
release anybody.
Nani?
Nelson. Si ameenda, yeah, ameenda I think ni surgery saizi.
Oh, Nelson alipataga injury, eh? Yeah.
But Fabio zile time nani alikuwa anachoma Odegaard. Mazee saizi huyo msee ana get man of the match sijui game ngapi saizi consecutive.
Yeah.
Fabio.
Uchekele akina nani jo? Akina Antony jo. Walichapa Real. This past weekend,
Anthony you guy.
Yeah, Joe.
eh. You guys walichapa Real this past na vile sisi tukisikia jina Real, mnapatana na Real next, tunatetemeka.
Yeah, 2-1, yeah. Yeah.
You guy Antony kinacheza huko juu anashindwa, is this the same dude?
Antony kinacheza, nilicheketa statement yake juzi, amesema anataka kufundisha kina Mbappe football. Alisema hivyo.
No, ilikuwanga hiyo ilikuwanga ni
Alisema I came here to teach Mbappe and Vini Junior. Oh, ilikuwa ni joke.
Hizo ni zile ma fake news hizo.
troll. Ni zile ma troll football
Yeah.
Oh, you guy nilisoma nikashindwa huyu msee ameamuaje?
pages.
Yeah.
Unakuja hapa kujichocha hii design? Eh?
Hiyo ilikuwa tu siku mbaya.
Hiyo vile hiyo team ili announce imemsign, immediately kulikuwa na hiyo nini.
Eh. Eh. Oh, I am here to teach.
Yeah, kulikuwa na hiyo nini hicho.
Si ni kama ile Raha ilisema he's been watching Saudi Pro League
Eh.
Yeah.
since he was a kid.
Eh.
Yeah, so
Yeah, wasee walikuwa na enjoy nao Duran.
Eh, Duran.
Yeah.
John Duran, yeah.
Oh, lakini anafanya mambo. Si nilicheki alifunga.
Yeah.
Amekuwa
Yeah,
Mzee ufunga bao
akifanya mambo.
kule ile country huwezi kata hiyo do.
zingine lakini.
Mm?
Hata uchiki nani anaitwa Neymar aliendapo 2 years akatengeza do, si amerudi kwao saizi anacheza futa.
Mm. Mm.
Anacheza vizuri.
2 years, 2 years ya nini Warabuni?
Mm.
Nikatae kwani kichwa wangu ni mbaya. Ah, mafala aliofagia Mbappe. Ilikuwa Mbappe $1 billion, kifala kikakataa.
Mm. Mm. Si alikuwa anataka Real you guy.
Mimi ningeenda hiyo for 1 year jo. Zilikuwa inaenda we one year alafu urudi uende Real.
Mm. Mm. Mm.
Sina nini saizi anacheza Santos na anacheza vipoa kabisa.
Mm. Aya, Neymar nilicheki hata alifunga free kick juzi, jana.
Yeah, Neymar. But wacha tumalizie na hii story jo. Nilituma hii sijui kama mlifungua. Mlifungua ile Jehovah Witness Jamaica. Mlifungua jo?
Zi.
Wacha jo isikieni jo tumalizie na hii jo.
Answer the door. Jehovah's Witnesses, but listen, no, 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 not your regular Jehovah's Witnesses, Jamaican Jehovah's Witnesses. And look at this. Them have it in patois on a really a control. Who really a control this your world yeah? On a thing say a God, man, or somebody else. Patois make me a dead. This is what the Bible say. The devil control the whole world. God boy pick me come into the world. Fi mash up the devil walk.
Sikia hiyo jo.
Yeah.
God come into this world to
Mashabe.
Yeah.
Nemasha
mash up the devil world. Yeah jo. Alafu hiyo control imeandikwa hivyo control.
Eh. Mm.
kachua.
Mm.
Ni KANCHUOL,
Country. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
control.
Mm.
Yeah.
Kachua.
So who really control this world?
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Nani ana control this world?
Ida the most high.
Yeah. Alafu you think say God.
Mm.
Yeah. But hiyo litukwama hiyo God boy pick ni koma in the world fi mash up the devil world. You get that? Oja devil amezoea
Eh, eh.
Eh.
kukashifiwa with good English. Iko huko iko like, hey!
Eh.
Fireball.
Ay, ay,
Yeah, jo.
Yeah, jo.
ay.
You can check, you check hata hizi manini zao.
Eh. Eh.
Hizi ma prison worship you got.
Mm.
Yeah.
You got ni maridi.
Mm, ni maridim. Eh, ni maridim.
I do don't they become Eh,
Eh, ni maridim. Alafu wagawana dis. Hata kuna video ingine pia ilikuwa like 2 years ago.
eh.
Mtabaruka alikuwa anazusha ati wame translate Bible.
Into Patois.
Yeah. Yeah.
Nasema me try to read it, me cannot understand it. Patois Bible.
Oh, hata yeye mwenyewe I understand.
Eh, jo, yeye pia haielewi jo.
Oh.
Yeye pia haielewi.
'Cause hata hii whatever nashindwa hii ni book gani, 'cause kuna 1 John 5:19 na 1 John 3:8.
Mm. Mm. Mm.
Ni Bible John inaanza na John.
Jani gani hiyo? Hiyo ni
'Cause hiyo si date.
Mm.
Yeah.
Mm.
So inakaa kuna
Hiyo ni
Hiyo ni John something.
Mm.
oh,
Oh, ni John.
Oh, John.
John.
Yeah, John.
Oh, damn.
Ah, John. Oh, John.
Hey. Zack ni Rastafarian. Oje kuna shindwa John.
John.
Oh.
Saja.
Hiyo ni
Fimosha up the devil work. Okay.
One John.
John 3:16.
Wacha tutafute hiyo 1 John.
One.
Ni John 5, ni John what John?
Mm.
Nataka kuona hiyo.
Si usiniambie ni 3:15.
Fimarshal up the
Juu pia nini inakaa kuwaka jo.
Mm.
Revelation in part 1.
Hey, inaweza
Hey, inakaa kuwaka.
Hey.
shika jo.
Mm.
What the boy them?
Come out from the sea with a seven-eared beast.
Yeah. Alafu pia ile ya Sodom and Gomorrah ni fire buon.
Oh, party boy.
Yeah jo. Fire buon abati bua ina Gomorrah. Yeah, ni 1 John 3:8 jo.
Ah, man.
Yeah.
Wacha tuone jo. Ni John 3:8.
Mm.
Cheki inasema nini jo. God come fimosha up the devil work. Yes. Oh, okay. Oh, but yes, see, ni the wind blows wherever it pleases. You hear its sound, but you cannot tell where it comes from, where it's going. So it's with everyone who's born with that. But haijalishi hiyo John ni John.
Yeah.
Vile tu umesema.
Hiyo jale.
Mm.
Yeah.
Vile umesema hiyo Sodom and Gomorrah jo.
Mm.
Yeah.
Sodom and Gomorrah.
Vile hao ndio walianza kutupua ni fire.
Mm. Mm.
Rain upon fire in a
Mm. Mm.
Yeah.
bad boy there.
Mm. Lot akaambiwa leave. Oh, God aliambia Lot, leave now.
And take
Mm.
Don't look back.
your picnic.
Mm. Take your wife and picnic. Mm. And if you look back, you guy, Bible
You fire bue.
You won't turn into a
inakuwaga funny mbaya.
Yeah.
Lot akaambia wife, please, I'm begging you baby. Do not.
Eh.
You guy, Bible inakuwaga na story zingine funny mbaya. Mm.
Alafu unajua kitu ilikuwa sad ni nini jo?
Mm.
Hiyo time vile Lot wife alidedishwa.
Mm.
This dude still had to go home and buy salt.